Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johaness John, na leo tuna mafundisho ya Mungu kutoka kwenye maandiko matakatifu, na leo naenda kufundisha kanuni tatu za kupokea haraka kutoka kwa Mungu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahitaji Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini unakuwa hauelewi ufanye nini, wakati gani, muda gani ili upate matokeo makubwa. Sasa leo nataka nikufundishe kanuni tatu ambazo zitakusaidia upokee haraka kutoka kwa Mungu. Kanuni ya kwanza kabisa, lazima umshukuru Mungu, yani ina maana umpe sifa sana. Mungu ni Mungu ambaye anatenda kazi katika sifa. Ndio maana ukifuatia maandiko matakatifu anakuambia kwamba ingia mbele zake kwa kuimba, ukisoma Zaburi ya 70. Lakini pia lazima heshima. Heshima ni kitu namba moja. Ndio maana Mungu akakwambiaje kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa unapomheshimu Mungu, unapomtii Mungu, utapata chochote unachokihitaji kirahisi. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ni utukufu, wa kutukuzwa, wa kuabudiwa, kwa sababu kitu unachokitukuza lazima ukiabudu, ukiheshimu na ukipe sifa. Kwa hiyo haya mambo matatu ukiweza kuyafanya kutoka ndani ya moyo wako, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa fahamu zako zote, mimi nakupa uhakika Mungu ataanza kuonekana wazi wazi. Sasa nataka tusome maandiko matakatifu ili uone ninachokuambia kutoka kwenye maandiko matakatifu. Nataka usome kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo sura ya 21 mstari wa 15 anakuambiaje? Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Unaona, unapokasirika kwa sababu Mungu anatukuzwa, hiyo ni hatari sana ambayo inaweza ikukosesha chochote kile unachokihitaji. Lakini pia nataka uangalie kitabu hichi ndugu yangu, kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 22 mstari wa 3 mpaka wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na anasema kwamba, nasoma kwa jina la Yesu Kristo: na wewe u mtakatifu uketie juu sifa za Israeli, baba zetu walikutumainia wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka, walikutumainia wewe wasiaibike. Kwa kumbe, ili usiaibike, ili uokoke, lazima wa kutukuzwa, wa kuheshimika, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa ni Mungu tu. Lakini pia nataka usome kitabu cha Zaburi 8 kuanzia mstari wa kwanza, Zaburi 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia je, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Wewe umekuwa mtukufu wako mbinguni. Unaona, vinywani mwa watoto wachanga nao wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe, wakomeshe adui na mjilipizie kisasi. Kwa kumbe anayeshindana na Mungu hawezi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo mtukufu. Kwa hiyo kinywani mwako unapoanza kumweka Mungu na kumtukuza, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kuna watu wengi sana wamepata matokeo baada ya kuwashauri hicho kitu, leo wanamshukuru Mungu sana. Na wewe leo ukianza kumtukuza, kumwabudu, kumwadhimisha na kumuinua yeye Mungu wa mbinguni, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka hapo usome Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 11, uone wazee 24 na wenye uhai wanne jinsi wanavyofanya kila siku ya Mungu. Wewe hata muda mwingine unakuta hata siku moja tu unashindwa, lakini namuomba Mungu kwamba akupe neema, uanze kumpa sifa, uanze kumtukuza, uanze kumheshimu na kumwabudu yeye. Tusome Ufunuo wa Yohana 4:9 mpaka 11, anakuambia, na hao wenye uhai wanapompa yeye Aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele. Kwa hiyo Mungu ni hai hata milele. Mstari wa 10 anakuambiaje? Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Unaona, ni mapenzi ya Mungu wewe uwepo leo. Namwombea Mungu na kuombea kwa Mungu, Mungu akabadilishe maisha yako. Anza kumtukuza, anza kumwadhimisha, anza kumheshimu, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo na ndo kila kitu. Nakupa uhakika leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, ukianza kumtukuza, kumheshimu, kumwabudu na kumwadhimisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. I love you. Thank you.